Batinho Oliveira wakiwa ndio wamewasili kutokea kule nchini Uturuki ambapo waliweza kwenda kucheza ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya, ambapo kule waliweza kucheza mechi kadhaa na katika mechi hizo wamefanikiwa kushinda mechi takriban zote huku wakipoteza mchezo mmoja. Haikuwa rahisi, lakini hatimaye siku zaidi ya 14 zimetosha kule kwenye ardhi ya Ottoman Bay, na pazungumzia Uturuki ambapo Simba alikuwepo, lakini ni miongoni tu mwa mataifa ambayo vilabu vingi tu barani Afrika na hata ulimwenguni vinapendelea kwenda kule kuweka kambi ikiwa ni sehemu ya maandalizi. Unayemwona hapo anaitwa Aubin Kramo kutokea ASEC Mimosas, moja pia ya mashabiki, mmoja kati ya wachezaji ambao hakika wanatazamiwa kufanya makubwa sana ikiwa anamudu kucheza katika nafasi ya winga kushoto na kulia kama unavyoona hapo. Kama unavyoweza kuona hapo Che Malone Fondoh, Aubin Kramo, lakini vile vile Andres Onana miongoni mwa wachezaji ambao kocha anaonyesha amekoshwa nao katika maandalizi ya pre-season, na nikukumbushe tu haikuweza kuwa rahisi kwa
Na pengine atueleze mbali. Namuona Cholo Kapama, mchezaji ambaye anacheza nafasi nyingi kwelikweli katika uwanja. Ukimweka beki anacheza, ukimweka midfield anacheza, ukimweka namba 10 ama namba 9 anacheza. Moja kati ya zao la Kitanzania ambalo linaonyesha uwezo mkubwa kwelikweli. Nassor Kapama, mchezaji ambaye anacheza namba 10 yuko Kagera Sugar. Huyo ni fullback namba 2 kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, Shomari Salim Kapombe, mchezaji ambaye amekuwa na wakati bora kwelikweli, yeye na fullback yake mwingine ya kushoto nazungumzia Mohamed Hussein Zimbwe King. Pengine jambo kubwa ambalo watu wengi wanalisubiria ni wachezaji ambao wametoka kutambulishwa hivi juzi juzi tu hapa, ikiwemo mchezaji mkubwa Luis Jose Miquissone. Kwa mbali umeona Jean Paul Okeke, baadhi ya wachezaji wengine wakipiga hapa.
moja kati ya magolikipa tegemeo, vile vile Kennedy Juma akiwa sambamba hapo. Kama unavyoona hapo wachezaji na taratibu tunaweza kupata jaribu kuweza kuongea nao na kuweza kufahamu
Fataki kali kweli kweli ambayo ilimshinda mlinda mlango, ilimshinda mlinda mlango wa kikosi cha Yanga. Huyo ndio Julien Prosper na Mzamiru Yassin Selemba, anamuita Kingo Bunda Tanzania walio wengi. Huyo ni mkata umeme Enoch Inonga Baka Varane Mkongomani pamoja na Saido kama Sadio Kanute Mali huyu baadaye ukimwona anatabasamu maybe mshahara umeingia, ila hana tabia ya kutabasamu. Ni meneja mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, naye akiwasili hapa katika
michuano ya CHAN katika taifa la Kamerun, akiwa miongoni mwa mabeki ambao wanasifika. Hata usajili wake kuja huku nchini Tanzania alitakiwa kheri na rais wa Kameruni Samuel Eto'o. Huyo ni Che Malone Fondoh. Lakini vile vile Onana akitokea pale APR ya Rwanda ni miongoni mwa wachezaji ambao hakika wamekosha nyoyo za mashabiki wa Simba na wakiamini kuwa wanaweza kuwapa kile kilichokuwa bora kuelekea msimu ujao, msimu wa 2023. Kapteni John Raphael Bocco, Peter Banda pamoja hapa kutokea uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kama unamwona huyu ni beki anaitwa Hussein Kazi akiwa amewasili naye miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kule nchini Uturuki. Huyo aliyekuwa mbele kabisa hapo si mwingine ni yule yule mwamba tu, mbavu kunesa, mbavu ya kushoto, namzungumzia Zimbwe Jeyara Shabalala.
Miongoni mwa wachezaji ambao pia nao wameweza kuongeza mkataba kunako kikosi cha Simba. Tunajaribu kuangalia namna ambavyo tunaweza labda tukaweza kuzungumza naye, lakini imekuwa ni changamoto ya aina yake. Lakini vile vile kama unavyokwisha kuona wachezaji wengine hao nao wanawasili kama unavyomuona pale Che Malone, ukuta wa Yeriko, lakini vile vile Somba Onana hapo naye pia wanawasili, miongoni mwa wachezaji ambao wamebeba matumaini ya wanasimba. Wanalunyasi wanatamani kuwashuhudia kunako kilele cha Simba Day ambao itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 pale pale kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Che Malone.